بن الصامت رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فشهدت معه بدرا. Ubadah ibn Samit sema tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukashuhudia na yeye vita vile vya Badr, na mimi nikashuhudia na Mtume sallam vita vya Badr. Faltaqa an-nasu fahazama Allahu al-adu. Angalia lugha ya masahaba. Tukakutana, yani watu wakakutana, maadui wa Uislamu na Waislamu, Allah akawashinda maadui. Angalia, hakusema sisi tukawashinda wale maadui, akarudisha fadhila kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tizama sisi leo, mtu basi apata nini? Ampata kitu katika dunia tu, aulizwe vipi ilikuwaje mpaka ukapata mali nyingi kama hii? Wajua hii atakawe mjanja hii. Janja gani wewe? Kuna wajanja kuliko wewe, maskini kweli kweli, wana madigrii makubwa yankaa nyumbani na uza chapati na marago. Yote ni Allah subhanahu wa ta'ala anaipanga. Na kuna wengine pengine hakusoma chochote. Lau kama si gazeti kuwa lina picha lingeshikwa upside down. Yani kama lile gazeti halina picha, basi lingekuwa badala ya kushikwa hivi lingegeuzwa. Hajui hata kumeandikwa nini pale ndani. Lakini akafunguliwa katika dunia, akawa awaandika kazi waliosoma. Si yatokea, ni kazi yake Allah, yeye ndiye anayegawa. Lakini sisi tupenda sana kujivuna kweli kweli. Hii wajua ataka mipango, mipango gani unaona? Kuna watu wana mipango na hawana chochote, wako vile vile. Kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala mpanga. Na lau kama ingelikuwa riziki kweli ni ujanja, basi ungekufa mbuzi na kondoo, ng'ombe, wote ungekufulia mbali. Hawana akili, hawana mipango yote. Amka asubuhi ajue apelekwa wapi kwenda kula nyasi. Lakini yuenda akirudi nyumbani anshiba na ndege na nani wote. Kwa ufupi, kuna hili tatizo, na hili tatizo la gusa katika jambo la tauhid, kuwa neema inasibishe kwa yule anayestahili kunasibishiwa hii neema ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah amekuneemesha na jambo usisahau. Sasa hatari zaidi umpate mtu, kwa mfano kijana amehifadhi Qur'an, aulizwa wewe umehifadhi Qur'an, hata aseme alhamdulillah Allah niwafikisha, nilifanya bidii sana, nilikwenda nilikuwa tuchapa kweli, lakini nilifanya bidii. Ma minna kadha min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wewe peke yako ndio? Kuna Muislamu ambaye atambua wewe unataka kuhifadhi Qur'an, sema mistaki. Kila mtu yatamani. Lakini Allah akakuchagua wewe, akakwambia hii fadhila nakupa wewe, mshukuru, regesha fadhila kwake. Huyu sahaba asema faltaqa an-nasu fahazama Allahu al-adu, Allah akawashinda maadui.